Kanairo ni kumoto, Kenya ni ya wanjanjes. Ulienda campus kusoma engineering, leo una mix kokoto kwa mjengo. Ulisoma medicine kwa miaka 6, leo unaendesha Honda ukitafuta rent. Ulisoma kukuwa surgeon, leo unachinja mayai pasua. Ulisoma accounting ukakesha ukisoma, leo unahesabu mayai kwa kiosk. CV umetuma kila mahali, lakini majibu ni "Tutakupigia." Unangoja hadi unafikiria simu imeharibika, mpaka simu imechoka kungoja. Kenya si ya digrii, ina depend unajua nani. Degree pelekea nyanya yako, wewe jua rent inakungoja. Oh, ulisoma kwa bidii, lakini kazi imeenda kwa cousin wa boss yako. Hiyo ndiyo Kenya bana.
Piki piki ponki.
Ulikuwa wa kwanza darasani, lakini wa mwisho kupata kazi. Yule alikuwa analala lecture, leo ndiye anakwambia tuma CV nikusaidie. Unaenda interview ukiwa umejipanga, wanauliza una experience ya miaka 5? Unajiuliza,
Si nimegraduate jana?
Experience nimetoa wapi?
Haki ya Mungu, si watu wako na mchezo.
Wanakwambia Mpaka leo bado wanakuita kimoyo moyo.
Tutakuita.
Kenya si ya digrii, Kenya si ya digrii, ina depend unajua nani. Oh, degree pelekea nyanya yako, wewe jua rent inakungoja. Oh, ulisoma kwa bidii, lakini kazi imeenda kwa cousin wa boss. Hiyo ndiyo Kenya bana.
Piki piki ponki.
Leo ni Uber, kesho ni mjengo,
Saturday wewe ni MC.
Sunday wewe ni DJ.
Maisha yana formula.
Piki piki ponki.
Piki piki ponki.
Lecturer alisema
Someni mpate kazi,
Hakusema
mjue watu pia.
Hakusema
Networking ni unit ya mwisho.
Hapo ndipo maisha yalitupiga practical. Kenya si ya digrii, oh, ina depend unajua nani. Hey, degree pelekea nyanya yako, wewe jua rent inakungoja. Ulisoma kwa bidii, lakini kazi imeenda kwa cousin wa boss. Hiyo ndiyo Kenya bana.
Piki piki ponki.
Ukiona injinia anauza smokie, usimcheke. Kesho unaweza kuona lawyer anaendesha Honda. Sio kila anayesoma ndio anaajiriwa, lakini kila mtu lazima hustle. We tengeneza formula yako, acha na formula za wengine.
Piki piki ponki.